Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi tena. Mheshimiwa Waziri, mgao wa fedha wa kununulia madawa kwa mwaka huu wa bajeti tuliokuwa nao umeenda mara moja tu kwenye vituo vyetu vya afya na zahanati zetu. Na isitoshe fedha hizo zinakatwa juu kwa juu kwenda kulipa deni sugu lililopo bohari ya madawa. Nataka kujua sasa mkakati wa serikali juu ya ulipaji wa deni lililopo MSD na dawa ziendelee kuwepo katika vituo vyetu vya afya na zahanati zetu. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, wana mpango gani kuhakikisha mgao wa fedha unaopangwa kwenda kununulia madawa haukatwi juu kwa juu kwenda kulipia deni?
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye bunge lako tukufu kujibu swali, naomba kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuifanya siku ya leo iwepo katika ramani ya mipango yake. Pili, naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuniamini na kuona kwamba natosha kuwa sehemu ya chombo hiki tukufu cha kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na tatu, naomba nishukuru sana familia yangu, hususan mume wangu Advocate wakili msomi Metusela Gwajima, mpenzi wangu sana, pamoja na
Mheshimiwa Waziri, majibu sasa. Majibu ya maswali ya nyongeza.
watoto wetu Evelini, Mary mkubwa, Mary mdogo na Victoria Gwajima. Na sasa Mheshimiwa, naomba nijielekeze kwenye swali la Mheshimiwa
Majibu sasa. Hawa Mchafu.
Hawa Mchafu kuhusu dawa. Kweli dawa katika kipindi cha mwaka huu wa fedha zimeenda mara moja, lakini katika mfumo huu wa kwetu wa sekta ya afya tunapopelekaga dawa kutoka MSD, sheria ni cash and carry, kwamba ulipe ndio upewe hizo dawa. Kwa kipindi kirefu vituo vyetu vimekuwa havitekelezi vizuri usimamizi wa cost sharing, ile user fee pamoja na bima, ili zirejeshe zile hela huko, lakini serikali imeendelea kupeleka hizi dawa kule kwao. Baada ya kuona kwamba wana madeni, tukaweka utaratibu kwamba wao sasa wanaruhusiwa kwenda pale MSD wakasaini contract kwamba hizi pesa zisikatwe kwanza, tupeleke kule tukafanye ule mzunguko turejeshe. Wengine wamefanya hivyo, wanapelekewa hizo dawa kwa utaratibu huo wa makubaliano, watalipaje deni. Wengine hawa hawafanyi hivyo. Kwa hiyo nimelipokea, nimelichukua, naomba nikawasiliane huko kwenye halmashauri tuone tatizo liko wapi wa kutekeleza hiyo ofa. Kuhusu swala la pili la nyongeza la kwamba tutaendeleaje kuhakikisha kwamba zinaenda pesa pasipo serikali inaendelea kulipa hilo deni. Serikali ina mpango na mipango yake ni mipana kuimarisha makusanyo ambayo yamekuwa yakivuja sana kule kwenye hivi vituo, lakini pia kufuatilia matumizi ya zile bidhaa tunazozipeleka kule. Na hivi sasa ninavyosema kuna timu zetu ziko kule zinafanya ukaguzi. Kwa hiyo msingi mkubwa hapa ni kwamba tunavitaka vituo viende MSD viingie makubaliano, lile deni halitakatwa kiasi cha kuwanyima zile bidhaa zao, watachukua bidhaa, tutaendelea kuimarisha ili nao watekeleze sheria ya cash and carry.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.